Mimi nasema leo hiyo mechi wameuza, na mimi Uchebe Yanga anajua mpaka dau walilochukua, na hiyo hela wataenda kuipa bodi ya ligi.
Wameuza. Hii mechi ya Zanzibar.
Mechi ya marudiano wameuza. Mechi ya mauziano hii, mechi ya marudiano Simba wameuza, msijitese.
Wanauzaje sasa wakati wanataka kombe?
Mechi wameuza, mechi wameuza.
Wanataka kombe wanasema wameuza.
Huko kwingine kote ni propaganda. Mimi ndo nawaambia hii mechi wameuza, na wasanueni mapema mashabiki wa Simba. Hii mechi imeuzwa, mnaenda kufungwa goli 3 pale Zanzibar. Umenielewa? Mechi hii imeuzwa.
Sawa sawa.
Umenielewa? Na akaunti ya hela kule kafu mpaka sasa hivi zimepelekwa akaunti mbili, moja ya Mdi, moja ya klabu. Umenielewa? Akaunti zimeenda ngapi? Mbili. Akaunti zimeenda mbili, moja ya Mdi, moja ya klabu. Sasa wapo kwenye mabishano ya maslahi. Wako kwenye nini?
Mabishano maslahi.
Mabishano ya maslahi. Viongozi wenu ni wezi, wameshawapiga tayari. Kuweni makini katika hili. Amkeni, nendeni mkawahoji viongozi wenu. Hawataki ubingwa. Weze kuwa bingwa. Simba sisi hatumtambui. Simba hatumtambui.
Amtambue eh?
Simba sisi hatumtambui. Simba tunayemtambua ambaye yuko Tarangire na Mikumi. Hapa anayepatikana Dar es Salaam wote ni mambwa tu. Dar es Salaam kama kuna mtu anajiita Simba, huyo ni mbwa kama mbwa wengine. Dar es Salaam hapatikani Simba. Simba haishi Dar es Salaam. Dar es Salaam anapatikana mambwa. Umenielewa? Mtaa Msimbazi ziko mbwa. Umenielewa? Viporo vya ugali vya wali vikibaki tunawapa hao mambwa wale. Ndio maana wanatuletea mambo ya ajabu ajabu. Sisi tunasema hivi, wakungutwe kama mbokoko. Yaani RS Berkane, piga hizo mbwa kama nilivyowaambia mwanzo. Wamejichanganya kwenye ardhi yenu ya Moroko, pigeni bila kuwaonea huruma. Tena mnawafuata Zanzibar, pigeni bila kuwaonea huruma. Mkiwaonea huruma hao watawadharau, watawapa maneno ya kejeli. Hata hiyo ardhi ya Zanzibar inaweza ikapasuka.
Uchebe, kwa kumalizia malizia bwana, kuna maneno ya chini chini ya kusemekana kwamba kama Simba akikosa ubingwa ni lawama nyingi zinaenda kwa Engineer Hersi. Kwa kumalizia, unaona kusema?
Mimi nataka niseme kwamba Simba kukosa ubingwa ni lazima, sio hiari. Simba kukosa ubingwa ni lazima, sio hiari. Narudia tena kwa msisitizo, Simba kukosa ubingwa ni lazima, sio hiari, sio hiari.
Oh, yeah.
Na sio asija kasimama kuambia mambumbumbu wao kwamba wamekosa ubingwa sababu ya Yanga, wamekosa ubingwa sababu ya Engineer Hersi. Utakuwa ni ujinga na umbumbumbu mwingine. Wao wamekosa ubingwa kwa sababu ya wachezaji wao wabovu, wasiokizi viwango, wasiokuwa bora kama RS Berkane. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie, huko kwingine kote kutakuwa ni kutapatapa, ni kutafuta sababu. Mambumbumbu ya mkeni, msiwe mambumbumbu mpaka mwisho. Kama wamewaibia hela za viingilio, na sio wamewaibia tu mambumbumbu wao, wametuibia hadi watu tunaojielewa. Kama wametuibia viingilio vyetu na kutudanganya kwamba mechi iko Benjamin Mkapa, wakati mechi ilikuwa inatambulika mwezi mmoja kabla kwamba itaenda kuchezwa Zanzibar, na akatuibia viingilio, tutanyoka nao. Lakini pia nataka tuambie kwenye hili sakata la kukosa ubingwa, kwenye sakata la kukosa ubingwa wasimuingize Engineer Hersi.
Ili sakata.
Engineer Hersi sio mchezaji wao. Engineer Hersi sio mmoja wa watendaji wao. Engineer Hersi ni mtu ambaye anajitambua, very smart guy. Ni mtu ambaye anajua mpira. That's why amekuwa ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Wanatamani Engineer Hersi asimame awaposti katika lipi? Mmekuwa mademu nyinyi. Mmekuwa mademu. Awaposti, mmekuwa demu wake. Puzi wa moja. Nasema hivi, wakikosa ubingwa mambumbumbu FC wote, yani mashabiki wa mambumbumbu, nendeni mkamfuate Dalali Ahmed Ally pamoja na Mudi, mkaambie nyinyi mnatufanyia hujuma kwenye klabu yetu. Nyinyi mnatufanyia hujuma kwenye klabu yetu. Wapo kwa ajili ya kujipatia maslahi, sio kuifanya timu hii ifanye vizuri.
Kumbe kwa kumalizia.
Nataka niwaambie hapa hapa tunayapasua. Wamewafanyia hujuma kwenye hela ya mama milioni 400, 200 ya kwanza South Africa, 200 ya pili ya Morocco. Hizo hela natakiwa wazitapike Mashabiki hawakwenda. Mashabiki hawakwenda.
Hawakwenda.
Bado kwenye ndege ya mama walipakia machawa. Leo hii kwenda Zanzibar bado wamebeba madem zao, familia zao, wamepeleka Zanzibar pamoja na machawa. Sawa, wamewachukua wachambuzi ili wakawatetee viongozi wao. Hao viongozi ni wezi. Hao viongozi ni wezi.
Niwezi tena.
Nasema hivi, mambumbumbu mwamke. Hao viongozi wenu ni wezi. Wamewabeba machawa wakawasaidie kuwaleblebu, kuwapamba ili msahau muone kama viongozi wenu walikuwa wanapigania hiyo klabu. Hao viongozi ni wezi. Hao viongozi ni wezi.
La kumalizia.
Nasema hivi, hao viongozi ni wezi. Amkeni, wafuateni. Mkikosa ubingwa, mmekosa kwa sababu ya kuwa na uongozi mbovu. Sio kwa sababu ya Engineer Hersi, kwa sababu ya mashabiki wa Yanga, sio kwa sababu ya watu ambao wameleta figisu sio, au sio sababu za uwanja. Viongozi wenu ni wezi. Mambumbumbu, mashabiki wa Simba, amkeni, acheni kuwa wajinga. Viongozi wenu ni wezi, wanawaibieni. Ndio maana wanabeba wachambuzi wakajaribu kuwasemea mazuri, na nyinyi msahau. Hao viongozi ni wezi. Mnisikilize mimi Uchebe Yanga, viongozi wenu ni wezi. Ni wezi, ni wezi, ni wezi. Na hiyo mechi wameuza. Mimi nasema mapema leo.
Wamuuza. Acha bwana.
Mimi nasema leo hiyo mechi wameuza, na mimi Uchebe Yanga najua mpaka dau walilochukua, na hiyo hela wataenda kuipa bodi ya ligi.
Wameuza. Hii mechi ya Zanzibar.
Mechi ya marudiano wameuza. Mechi ya mauziano, hii mechi ya marudiano Simba wameuza. Msijitese.
Wanauzaje sasa wakati wanataka kombe?
Mechi wameuza.
Wanataka kombe wanasema wameuza.
Mechi wameuza. Huko kwingine kote ni propaganda. Mimi ndo nawaambia hii mechi wameuza, na wasanueni mapema mashabiki wa Simba. Hii mechi imeuzwa. Mnaenda kufungwa goli 3 pale Zanzibar. Umenielewa? Mechi hii imeuzwa.
Sawa sawa.
Umenielewa? Na akaunti ya hela kule kafu mpaka sasa hivi zimepelekwa akaunti mbili. Moja ya Mdi, moja ya klabu. Umenielewa? Akaunti zimeenda ngapi? Mbili. Akaunti zimeenda mbili. Moja ya Mdi, moja ya klabu. Sasa wapo kwenye mabishano ya maslahi. Wako kwenye nini?
Mabishano maslahi.
Mabishano ya maslahi. Viongozi wenu ni wezi, wameshawapiga tayari. Kuweni makini katika hili. Amkeni, nendeni mkawahoji viongozi wenu. Hawautaki ubingwa. Huku kwingine kote wanajitafuta kujidefend. Hawautaki ubingwa. Mnaotaka ubingwa ni nyinyi mashabiki. Viongozi wenu hawataki ubingwa. Naomba niwaambie kabisa, viongozi wenu hawataki ubingwa. Wanaotaka ubingwa ni mashabiki. Wanaotaka ubingwa ni mashabiki. Viongozi wenu wameshauza mechi. Nyinyi mpo vipi? Tunaambiani kweli. Tunaambiani kweli. Viongozi wameuza mechi. Mashabiki wanataka ubingwa. Sasa mtaupataje? Mnaupataje?
Uchebe, shukrani sana.
Mnapataje ubingwa? Mashabiki wanataka ubingwa, viongozi wameuza mechi. Mimi naambia nini, nawaambia. Ndio maana nimewaambia mimi naenda pale Zanzibar kwenda kuishangilia RS Berkane, kwa sababu madudu yote mimi nayajua. Mimi nayajua, kodi zote nazijua. Umenielewa? Mpaka vikao vilipokaliwa ya kuuza mechi mimi navijua. Viongozi wenu wameiba, wameshawaibia. Hii mechi wameuza, nyinyi mashabiki ndio mnataka ubingwa. Viongozi hawataki ubingwa.
Bwana Uchebe, shukrani sana.
Asante.